Ili kuletee kwenye meza. Lakini huku vijana wengi wakilalamikia ukosefu wa ajira, jamaa mmoja mjini Voi kule kaunti ya Taita Taveta amejitolea kwa udi na uvumba kuchoma mahindi, kazi ambayo amejiajiri kwa miaka 3 sasa. Ni kazi ambayo anayojivunia nayo kwa kuwa inamsomeshea wanawe na kumpa posho ya kila siku. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Pius Makau almaarufu Jamaa wa Mahindi kama julikanavyo na wengi, aliamua kujitosa kwenye kazi hii licha ya kupata elimu. Mjini Voi vijana hupenda mahindi yake chome na mara nyingi hutumia ulimi wake kuwavutia wateja ambao mzingira mara kwa mara.
Na ninaendelea na kazi, isipokuwa kuna changamoto nyingi sana za kupata hii mahindi. Kuna changamoto, saa zingine tunaenda tunakosa mahindi, tunarudi, pengine saa zingine tunatumana mahindi mbali, ukitumana pesa, mahindi inaweza ikakosa kuja na pesa ikakosa kurudi. Pia hizo ni changamoto tunapitia, maana si wote waaminifu. Unaweza tumia mtu mwingine pesa, saa zingine akwame nazo.
Makau mwenye umri wa miaka 32 anasema alianza na shilingi 500 pekee, ila sasa ni tajiri wa imani.
Nakaa vizuri na familia yangu, nawalisha kulingana vile mapato yangu ninapopata kupitia hii kazi.
Makau huuza hindi moja ya shilingi 30, hivyo kupata faida ya shilingi 10 kwa kila hindi.
Hii kazi ya ndizi unaweza ukaianza ukiwa na shilingi 100. Usiseme huwezi pata 100. 100 unaweza pata. 500 peke yake. Lakini saa hii natumia, naweza nitumia mzigo, naweza nunua mahindi ya 3000. Na nikafanya kazi nayo na nikamaliza.
Alianza kazi hii mwaka 2016 baada ya kutafuta kazi bila mafanikio. Wanaomfahamu hasa madereva wa magari humshadidia sifa.
Sisi ni waendeshaji tukutuku hapa, na yeye ndo kama yani lunch time hivi ni kama yeye ndo anatuokolea sana yani. Maana hatuna time ya kwenda manyumbani. Tukikaa hapa ni mahindi tu hapa, tukishinda nayo poa. Na pia anayachoma vizuri na customer wake anawakaribisha vizuri, hata unaona kuna kabenchi hapa.
Anatupa riziki wakati tunahisi kutafuna tafuna.
Kupitia hii kazi, ndugu yangu, usiseme hakuna kazi. Bora ujitume kazini na usidharau kazi.
Makau ana mipango ya kuajiri vijana wengine zaidi ili kujitafutia tija ya kudumu. Elvis Kosgei, KTN News, kwenye makala ya Bongo la Biashara.